Mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi kwa klabu ya Simba umemalizika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa na Simba Sports Club imeshindwa kufurukuta baada ya kukosa ushindi na kuambulia kipigo cha bao 1-0. Mchezo huu uliochezwa kuanzia majira ya saa 10 na jioni hii ndio umemalizika, na hii inakwenda kuweka alama nyingine kwa klabu ya Simba ambapo inaenda kucheza mchezo wa 4 mfululizo ikiwa nyumbani na kukosa ushindi. Ilicheza dhidi ya RS Berkane fainali ya kombe la shirikisho ikatoka sare, lakini pia ilicheza dhidi ya Gaborone United na kutoka sare ya bao 1-1, lakini pia dhidi ya Nsingizini ilitoka kwa suluhu 0-0. Mchezo wa 4 hii leo Simba amekwenda kupoteza michezo minne mfululizo ya kimataifa, Simba hajapata ushindi nyumbani. Tukapiga story na mashabiki wa klabu ya Simba, wanazungumziaje mchezo huu na kitu gani ambacho kimewakwamisha hii leo kupata ushindi au kupata hata sare kwenye uwanja wa nyumbani dhidi ya Petro de Luanda. Mzima kinyonge sana.
Hamna.
Heshima yako.
Habari saizi.
Salama, shikamoo.
Marhaba.
Pole kwa matokeo.
Sasa mechi imekuwa ngumu. Kwa kweli hali sio.
Mmekwama wapi leo?
Nafikiri mwalimu kipindi cha kwanza alianza na line up mbovu, anaenda kucheza bila forward. Kipindi cha pili anafanya mabadiliko, tayari mechi ishapotea.
Hapo ndipo mlipokwama.
Hapo ndipo tukwama hapo.
Nadhani Simba mmecheza vizuri sana.
Hapana, hajacheza vizuri timu. Timu imecheza vibaya sana leo.
Petro de Luanda wamewawin wapi?
Yaani viungo wao wanacheza vizuri, yani wao jamaa wametulia. Wanacheza mpira, wanaonana vizuri. Sisi kwa kweli hata pasi zetu wenyewe, yani hata mashambulizi yetu yalikuwa slow sana. Kwa kweli leo hali ilikuwa sio nzuri.
Hii ni dalili mbaya inaanza kuonekana mapema.
Dalili mbaya sana. Tutajuzia mazingira haya, tutazoea maisha haya miaka mingi. Inatokea tena tangu tufunga na Disongo hapa, tunarudia tena leo hapa.
Mechi ya 4 mfululizo mjapata ushindi mkiwa nyumbani. Mlisare dhidi ya RS Berkane finali, mkasare dhidi ya Nsingizini, dhidi ya Petro de Luanda. Hii inakupa picha gani kutumia uwanja wa nyumbani? Simba imepoteza makali ya uwanja wa nyumbani.
Simba imepoteza makali kwa kweli. Katika Simba miaka 7 naona Simba katika mashindano haya, naona hii ndio mbovu kabisa. Hii ndio mbovu kabisa.
Pole sana.
Asante.
Poa poa.
Mzima.
Mzima.
Kinyonge sana, mikono mfukoni, umepoa.
Ndio hali ya mpira ilivyo. Kuna kushinda, kufungwa na kudraw.
Umekwama wapi leo?
Hamna, mambo tu ya kiufundi. Ndio.
Mambo gani haya? Tuambie na
Hapana, ni mambo ya mwalimu, sio mimi siwezi kuongea.
ni mambo ya mwalimu.
Mambo ya mwalimu. Atajua sehemu gani ya kurekebisha kwa mechi ya leo au hizo zijazo.
Lakini unadhani
Atajua sehemu gani ya kurekebisha. Ila kwa leo tumeshindwa kwa sababu mwalimu pia alianza na viungo badala hata striker mmoja bora angemwanzisha tu, ndio.
hapo ndio palipofeli.
Hapo ndo alipofeli. Na mechi za kimataifa, mechi unashinda kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza Simba tumetengeneza nafasi hatukuzitumia. Wenzetu wametengeneza nafasi, wameitumia, wameshinda. Kwa hiyo ndo nani.
Pole sana.
Asante sana.
Unaona nafasi yenu imeanza kama kuondoka hivi ya kutinga robo finali au bado mna mechi nyingi?
Tuna mechi nyingi. Bado tuna mechi ngapi? Tano. Tuna mechi tano. Tukashinda mechi zote zobakia tukadraw moja. Asante na nyie.
Kaka mambo?
Safi, asante.
Pole. Kinyonge sana mpaka umeshika kiuno, hii hali ilikuwa ni mbaya.
Ni mchezo inatokea, na actually ukiangalia kwa klabu bingwa sasa hivi mambo yako magumu kwa makundi mengi. So kwa sababu ni game ya kwanza, nadhani kocha ataangalia maeneo ambayo alikuwa amekosea. Nadhani atarekebisha kwenye michezo ijayo, ingawa inatakiwa nguvu kubwa iongezeke, kwa sababu ukiangalia striking force tulikuwa hatuna kipindi cha kwanza. Amejaribu kuweka kipindi cha pili, tayari tulikuwa tumeshakaa vibaya. So nadhani kama tukijipanga kwa games zijazo, kama tutaweza kupata ushindi, lazima tutafute mechi ambayo tutapata ushindi ugenini na nyumbani kwa timu moja. Yaani lazima iwe hivyo.
Wanasema mpira ni mchezo wa wazi. Wewe umeona wapi palipokuwa ni mapungufu kwenu Simba hii leo?
Ni kama tuliingia kwa kipindi cha kwanza kuangalia kujilinda, na ndio maana tulichezesha viungo wengi bila striker. So ilikuwa ni kama kujilinda, Lakini kitu cha pili, actually zile sabu zilivyofanyika, nilikuwa kuna mategemeo naona kama Nabi Kamara asitoke, badala yake atoke Neo Maema, lakini nikashangaa katolewa Nabi Kamara, lakini pia unakuja kumuingiza mtu mwingine ambaye hana match fitness, amekuja kuingia Chasambi. Chasambi actually tunajua hana match fitness, hajacheza kwa muda mrefu. Sasa kwa game kama hizi kidogo zinahitaji watu ambao tayari ulishawaona namna wanavyosimama kwenye game, unajua kabisa wana fitness. Zaidi zaidi hata hatua ya mwisho kocha ameona ajilipue kabisa, akamtoa Kante, ndio pale mambo nimeona kama yamevurugika kabisa. Mipira hujui nani anakuja kuchukua mipira, nani anapeleka mipira mbele. Na pia tumekosa nafasi za wazi. Morris Abraham ilitakiwa aweke goli pale, lakini imeshindikana. Kuna chance nyingine tulipata tumeshindwa. So nadhani ni umakini kwenye mchezo ulikosekana pia. Lakini kocha aache kama kubahatisha vile, kwa sababu ni mechi ya pili namuona ni kama vile anataka wapige surprise watu hivyo tu.
Kila laheri. Mnajiona mwanzo umekuwa ni mbaya, lakini mnajiona wapi kwenye michuano hii?
Games zinaanzaga hivyo, actually huwa zinaanza hivyo. Esperance de Tunis naye jana akatoa draw, so lolote linaweza likatokea mbele, lolote mbele linaweza likatokea.